إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ملئ الفؤاد بحبه فكساني، فاخترت ماذا قد أقول عساني. ماذا أقول إذا وصفت محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم، والعاجزان بلاغتي وبياني. بالله قولوا كيف يبلغ شاعر وصفا لنور الله في إنسان. صلوا عليه مع السلام محبة وتحية وبصالح العرفان. اللهم صل على النبي محمد ما حي الحياة أرضا وما شهقت بتسليم فمه. يا رب صل عليه ما سبحت فوق السماء الأنجم. ما اخمر حد الأقحوان على الندى، ما حام حول حمى حرامك محرم. أيها المسلمون عباد الله، نحن في دار الابتلاء اليوم، وغدا نروح إلى دار السعادة ودار الوفاء ودار الجزاء. فمن الأسباب المؤدية للانزلاق في هذه الدنيا سنذكرها في هذه الخطبة، ويكون خطبتنا تحت عنوان الإبانة لمنجيات من الانزلاق والهلاك. عباد الله, khutba yetu itakuwa kwa unwani sababu ama vitu ambavyo kwamba vitamuokoa mtu kutokamana na halak na maangamivu. Nahnu na'lam anna hadhihi ad-dunya darul ibtila, tuelewe ya kwamba dari ya dunia ni sehemu ya mitihani. Tumeletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kufanya, wa ghadan inda Allah tabaraka wa ta'ala darul jaza, na ghadan mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala itakuwa ni nyumba ya malipo. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Hayakuwa maisha ya dunia illa ni lahu, mambo ya upuzi upuzi, wa la'ib, na mambo ya mchezo mchezo, sababu kila yaliyoko ndani ya dunia si hakika ikiwa mtu hata yafanikisha yale ambayo kwamba yako akhira. Fama hiya almunjiyat min alinzilaq walhalak, ni yapi hayo mambo ambayo kwamba yatatuokoa kutokamana na maangamivu na kutokamana na halak? Al-amru al-awwal ya ra'akum Allah, sihhatu al-i'tiqad. Sihhatu al-i'tiqad, jambo la kwanza katika mambo ambayo kwamba yatatuokoa sisi Waislamu na sisi umma katika hii ni dunia, tukaenda kwa Allah tabaraka wa taala tukiwa ni salimin ghanimin. Jambo la kwanza ni sihhatu al-i'tiqad, tusahihishe itikadi yetu. Madha aqsud bi sihhati al-i'tiqad? Aqsud an nufrida Allah tabaraka wa taala fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Tumpokeshe Allah tabaraka wa taala dini yake katika upande wa i'tiqad, aqidatu ar-rububiyyah, na katika aqidatu al-uluhiyya, na aqida ya asma wa sifat. Katika mu'taqadi zetu sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa tunampokeshea Allah tabaraka wa taala aqida katika itikadi, yani ya rububiyya, uumbaji wake, kutoaji kwake riziki, kama wanavyotuambia ulama, tauhid ar-rububiyya, ifradu Allah tabaraka wa taala biaf'ali, kumpokesha Allah tabaraka wa taala kwa vitendo vyake.
Usiitakidi kwamba anatoa riziki tofauti na Allah tabaraka wa taala, sababu Allah asema inna Allaha huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Usiitakidi kwamba kuna anayeumba tofauti na Allah tabaraka wa taala, sababu Allah tabaraka wa taala asema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Usiitakidi ya kwamba kuna ambaye kwamba anahuisha na kufisha zaidi ya Allah tabaraka wa taala, huwa yuhyi wa yumit. Falidhalik la budda an tufrida i'tiqad ar-rububiyyah lillahi tabaraka wa taala. Kama wataka kuokoka duniani na kesho akhira, jambo la kwanza afrid al-uluhiyyah lillah, fanya rububia yako ikuwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na i'tiqadi pande ya pili, ifradu Allah tabaraka wa taala fi uluhiyyatihi, katika ibada yake. Wanatuambia ulama, ifradu Allah bi af'ali al-ibada, kumpokeshea Allah ibada. Sali kwa ajili ya Allah, funga kwa ajili ya Allah, toa sadaqa kwa ajili ya Allah, usifanye shirki katika amali yako, sababu leo ukamshirikisha Allah tabaraka wa taala itakuwa ni sababu ya kuangamia. Allah tabaraka wa taala alimtahadharisha mtume wake, bali na mitume waliotangulia, sema walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Tumkupatia wahi ewe Muhammad, na tuliwapatia kadhalika wahi waliokuwa kabla yako katika mitume wa Allah tabaraka wa taala, kuwa lau mkamshirikisha Allah tabaraka wa taala fa asraftum al-ibadata lighairi Allah halaktum. Aambiwa mtume maneno haya, si mimi na wewe. Aambiwa mtume alayhi salatu wassalam, ambaye Allah alimchagua kwa maneno yake na kumfadhilisha kwa waja wake, kama anavyosema mmoja katika salaf ama mmoja katika masahaba, inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin khayra qulubi al-ibad fakhtarahu wabta'athahu birisalatihi. Allah aliutizama umma, akamwona Muhammad alayhi salatu wassalam moyo wake ni moyo mzuri kuliko watu wote. Sasa huyu ambaye ni mzuri kuliko watu wote aambiwa lau ukafanya shirki, matendo yako yote yataanguka na utakuwa katika watu ambao kwamba watapata hasara. Bali llaha fa'bud, muabudu Allah peke yake. Bali llaha fa'bud, muabudu Allah tabaraka wa taala peke yake. Na katika indhari ya Allah tabaraka wa taala akitutahadharisha na shirki, atuambia wama umiru illa liyabudu Allah, hawaumba na hii hawa watu waliotangulia kabla yenu hawakuamrishwa illa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ddin, hali ya kumtakasia dini yake, hali ya kumtakasia dini yake, hunafa, wakiwa katika barabara ya sawa, mailina an shirk, qaimina ala tauhid, wasimamia katika tauhidi ya Allah tabaraka wa taala. Lidhalika ayuha almuslim, kama wataka kuongoka na kupata saada na kutoangamia katika hii dunia, hakikisha tauhidul uluhiyya unampokeshea Allah tabaraka wa taala ibada zake. Usisali kwa sababu kuna mtu fulani anakuona, usitoe sadaka sababu kuna fulani anakuona, usifunge ukawatangazia watu, usifanye mambo ya kheri. Haya yote yafanye li ajli Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika sihhatu al-i'tiqad fi bab al-asma'i was-sifat, katika mlango wa majina ya Allah tabaraka wa taala na sifa zake. Usilete ta'wil ukatafsiri majina ya Allah tabaraka wa taala tofauti na alivyotafsiri Mtume alayhi salatu wassalam na tofauti ilivyokuja katika maana zake. Fa aqidatuna ahli sunna wal jamaa numirru asma Allah tabaraka wa taala kama jaat, kama anavyosema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahmatullahi tabaraka wa taala, asma wa sifat numirruha kama jaat. Usilete ta'wil, usilete tahwil, usilete infijari yoyote katika asma wa sifat. Kuwa aqida yako ya sawa, aqida ya ahli sunna wal jamaa, huo ndio wokovu wetu duniani na kesho akhira. Ayuha almuslimuna ibadallah, munjiyatun min alinzilaqi wal halak. Jambo namba mbili Ambalo itakuwa ni sababu ya sisi kuokoka kutokamana na maangamivu na kuporomoka. Jambo la pili, salihul a'mal, kufanya matendo mema. Baada ya kusafisha itikadi zetu, sekta ya pili ni kusafisha amali zetu, tufanye matendo mazuri, kwa sababu Allah tabaraka wa taala mtuamrisha, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah anaamrisha adli na anaamrisha ihsan katika amali yako. Ayuha almuslim, kuwa na tofauti baina yako na wasiokuwa Waislamu, kwa kwamba wewe wafanya matendo mazuri peke yake, haina maana kwamba itatokea akhta. Mumkin tukhti, anta ibn Adam. Mtume alayhi salatu wasalam asema kullu ibn Adam khata, lakin wa khairul khata'in at-tawwabun. Wewe unapokosea wafanya nini? Lidhalik, jambo la pili katika mambo ambayo kwamba yatatuokoa na kutuepusha na halak ni salihul a'mal, kufanya matendo mema. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah tabaraka wa taala sema yoyote ambaye kwamba atafanya matendo mema, sawa akawa ni mwanaume ama akawa ni mwanamke, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, ilhali akiwa ni mu'min, hadha shart, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutampatia maisha mazuri. Maisha gani hayo? Maisha ya janna ambayo ardhuha as-samawat, upeo wa janna ni mbingu na ardhi. Uhiddat lilmuttaqin, hii wameandaliwa watu wema. Lakini tofauti na hivyo, ukifanya matendo maovu utakuwa katika halaka, bali amaluka salih, matendo yako mema ndio hayo yatakunufaisha wewe ukiwa kaburini kwako. Ushajiuliza wewe duniani waishi na marafiki zako, anta maa ikhwanika fi dunya wa zumalaik tatamatta'un tafrahun, lakini ghadan wewe utatoka roho, wewe utaingizwa kaburini. Ushafikiria ni nani ambaye kwamba atakuwa unsi wako kaburini? Ni nani ambaye kwamba atakuliwaza ukiwa katika kabri yako? Ayuha muslim, wallahi wa billahi wa tallah, hakuna rafiki, hakuna sahib, hakuna kitu ambacho kwamba kitamuokoa mtu na adhabu ya kaburi na fitna za kabr na shida ya kabr kama a'malu saliha. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam akieleza, fa idha kana al-abdu al-mu'min, akiingizwa katika kabri yake, fayati rajulun, atakuja mtu lahu malbasun jamil bidun, ana mavazi meupe mazuri, ana raiha nzuri. Fayaqulu lahu anta man, wewe ni nani kaburini huko tunzikwa kuna mtu? Kile kiwiliwili kitamwambia ana amaluka salih, mimi ni matendo yako mema, yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya ulipokuwa duniani, yale ambayo kwamba ulikuwa ukiyafanya ukiwa duniani, hayo ndio yatakuwa saada kwako ukiwa kaburini. Lidhalik ihris ala al-a'mal salihah, kuwa ni mtu ambaye kwamba wapupia kufanya amali saliha, fahunna almunjiyat, hayo yatakuokoa wewe leo ukiwa duniani na kesho ukienda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Faman amila salihan fa idha nufiqa fi as-sur fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun waman khaffat mawazinuhu faulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Itapulizwa baragumu watu watoke duniani, ya kwanza. Ya pili, fala ansaba bainahum, hapatakuwa na alaka ya nasaba kwamba fulani ni ndugu yangu, fulani na nasaba naye. Fala ansaba bainahum, hakuna nasaba itakayomnufaisha mtu akaenda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kitachomnufaisha mtu ni gani? Faman thaqulat mawazinu, yule ambaye kwamba mizani yake ya mambo mema itakuwa ni mingi, faulaika humul muflihun, hao ndio watakuwa na falah, hao ndio wataokoka, hao ndio watapata saada. Lakini man khaffat mawazinu, yule ambaye kwamba mizani yake ya mambo mema itakuwa nyepesi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ni wale ambao kwamba wamfanyia khusrani nafsi zao, Fi jahannama khalidun, wataingizwa katika moto wa jahannam. Lidhalika al-a'malu saliha ya ibadallah min ibada min salah. Amali ya kwanza njema baada ya itikadi ya sawa ni salah. As-salah, as-salah, as-salah ya ra'akumullah. Simamisheni sala enyi ndugu zangu katika iman. Fa inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, sala inakuzuia wewe kufanya maovu na fahsha na munkarat. Wallahi ayuha almuslim, mtizame yule ambaye kwamba anasali, rafiki yako ambaye kwamba anasali, utakuta hana mambo ya kipuuzi. Vipi mtu atapata jura ya kufanya maasi, ya kusikiza mziki, ya kuzini, ya kufanya madhambi mbalimbali, ilhali anasali salatu alfajri kwa jamaa? Wallahi wa billahi, kalla lan tajidu fi almaasi. Huwezi mpata kijana ambaye kwamba anasali kisha fakana munhamikan ila almaasi, akawa anzamia katika maasi, sababu yauma ma ataona haya akisimama mbele ya Allah tabaraka wa taala salatu alfajr na baridi la salatu alfajr, anakuja kusali kisha amalize saa 2 usubuhi akafanya madhambi. La wallahi la. Man salla albardaini fahuwa fi dhimmati llah, sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ayuha almuslimun, wallahi wa billah, kama kuna jambo tawahimiza zaidi katika amalu saliha ni sala, sababu ndio miftahi ya kila kitu. Usikubali wewe kumuasi Allah kwa kuacha sala, sababu ndio jambo awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, as-salah. Jambo la kwanza ambalo kwamba atahesabiwa nalo mja yawm al-qiyama ni sala. Maana ukienda mbele ya Allah una mambo yote mema, lakini husali, wewe motoni bila kuuliza. Lidhalika, fanya yote madhambi, na sikwambii ufanye madhambi, lakini hakikisha sala katika maisha yako usiwache. Never, siache sala, kwa sababu yauma ma itakuokoa sala. Hiyo ndiyo mizani ya a'malu saliha, jambo la kwanza ambalo kwamba yafaa uliweke mbele yako. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, wa ba'd. Almunjiyat min al-inzilaq wal halak, mambo ambayo yanamuokoa mtu kutokamana na kuporomoka na maangamivu. Jambo la tatu ibadallah ni suhbatul akhyar, kusuhubiana na watu wema, kuwa na marafiki wazuri. Hilo ni jambo kubwa ambalo kwamba litakusaidia wewe minan najat, jambo ambalo kwamba litakuokoa wewe, sababu wale ambao kwamba hawatakuwa na marafiki wazuri, sayandamuna yawm alqiyama man asau ikhtiyar alashab, wale walokosea kuchagua masahibu watakuja kujuta yawm alqiyama. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Wale ambao kwamba watakuwa na marafiki wema duniani watakuja kulaumu yaum alqiyama. Asema Allah, wa yauma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku hiyo madhalimu watauma vidole vao kwa machungu. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, laiti ningepata barabara ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ya wailata, majuto yangu mimi, lam attakhidh fulanan khalila, bora nisingemfanya fulani akawa rafiki yangu. Yule rafiki anayekwambia kuna mziki fulani mpya utoka, sikiza baba. Yule ambaye kwamba sala adhana, muadhin asema hayya ala salah, yeye akwambia baba sleep, bado tena kulala, pumzika bado. Yule ambaye kwamba zaja khairat, wasikia pana muhadhara, watu wanasikiza darsa, akwambia la, usipoteze mali yako, hebu tulia, hiyo time ya kwenda kusikiza muhadhara ni bora ukaketi ukitizama movie. Hao marafiki wabaya, yauma ya'addu dhalimu ala yadayhi, utakuja kujuta yaum alqiyama. Kwa nini ulimfanya huyo rafiki akawa rafiki yako? Rafiki ambaye kwamba alikuwa anakwambia uvae mavazi ambayo kwamba hayaendani na Uislamu.
Rafiki ambaye alikuwa akwambia uvue hijab ewe binti wa Kiislamu. Rafiki ambaye alikuwa akwambia usikubali bana wajifinika finika nini ya shab. La, hawa marafiki waovu jiepusha na wao kama wataka saada. Almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu apo katika dini ya rafiki yake na sahibu yake. Tizama ni nani wamfanya kuwa sahibu yako. Adwa albalidi ila aljalidi sari'atan kaljamru yudha'u fi ramadi fatakhmudi. Rafiki mbaya ni vipesi sana kumharibu mtu, kama vile jiwe la moto kiliweka kwenye majivu, mara moja labadilika na yenyewe pia huwa majivu. Lidhalika ayuha almuslim ayuha shab ihris an takhtara rafiqan saliha, kuwa na pupa kutafuta rafiki mwema. Na rafiki wa kwanza mwema ni al-adhkar. Rafiki wa kwanza mwema ni dhikrullahi tabaraka wa taala, kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala nyoyo hutulizana, hupata tuminan. Na dhikri ya Allah tabaraka wa taala ni Qur'an. Utashangaa, mbona mimi sina rafiki, nakuwa nimeboeka, uko bored, why mimi? Wataka upate barabara ya kuwa na saada. Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Usikubali kijana wa Kiislamu ukafikisha miaka 25, miaka 30 wa anta la ta'rifu alquran. Fanya juhudi, himma, jua Quran, sababu huyu ndo rafiki wa kwanza. Wa khayr fa inna kitab Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ana'in wahiban mutafaddila. Wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Hakika rafiki mzuri, Qur'ani ni mtetezi mzuri, bali Qur'ani ni khairu jalis, rafiki mzuri utaketi naye wewe, ukiwa naye la yumallu jalisuhu, anayekaa naye hapati tabu, sababu ni rafiki mzuri. Baada ya hapo watizame wale marafiki ambao wanasuhubiana na Qur'an. Chukua earphone yako, eka kichwani. Chukua samaa, eka kichwani, sikiza Qur'an. Huna kazi, wapita barabarani, fungua Qur'an, fungua mawidha, engeza imani yako. Hawa wakuwe ndo marafiki zako. Lakin ya dhayat al-a'mari fi safaha min suhbatin tajni ala an-nabaha, ihfadhu hadhihi al-wasiya. Kama utaamua kufuata marafiki ambao kwamba lan yaghnuka min Allahi shay'a, hawatakusaidia mbele ya Allah, utajuta. Allah sema al-akhilla, wale marafiki vipenzi, baadhuhum, baadhi yao, li baadhi adu, watakuwa ni maadui. Best friend wako huyu bana ni best friend, sielewi, sioni mwingine, huyu ndo ako na mimi time yote, kila kitu kitokea yeye. Baadhuhum li baadhin adu, utakuwa ni adui yako yawm al-qiyama. Huyu ndo utatamani la ukatoa yeye ukamtoa, ya Rabbi mchukue mwingize motoni, mimi niokoke. Lidhalika suhbatul akhyar, hakikisha ayuha almuslim watafuta rafiki mwema. Nasaha za mwisho ibadallah, nasaha khasa kwa wanafunzi wenzangu, hasa nasaha hizi itakuwa nazielekeza kwa wanafunzi wa hizi vyuo vikuu. Nisikizeni kwa makini. Tumezoea sisi tulipokuwa wadogo, la siyama vijana wa Kiislamu. Nazungumza na wewe Muislamu ambaye nikisema qala Allah wajua ni Allah akuita wewe, kijana wa Kiislamu ambao uko chuo kikuu. Sisi tuliishi maisha ya mwanzo tukisoma vyuo vya awali, tusoma primary, tulikuwa tukienda madrasa, tulikuwa tuvaa kanzu, wanawake walikuwa wavaa hijab mpaka tukafikisha miaka 15, 20. Saa hii tumkuja tuko ma university, wengi twajabadilika tukifika vyuo. Je, ni yale maadili tuliosomeshwa madrasa ama tuliofundishwa kitambo hayajatuathiri? Ikafikia tukija sehemu kama vile hizi tuathirika na maadili ya wasokuwa sisi. Ukapata kijana wa Kiislamu kwa kuwa ayosoma chuo kikuu, basi yeye sasa ndiyo ibada hanazo, Yeye mnyoo wake ni mnyoo wa Ronaldo, binti wa Kiislamu, hijabu na yeye maa salam, yuwavaa nguo yaishia kitovuni, atembea kichwa wazi. Reason at ako chuo kikuu. Hadha aib, aib. Tumeshindwa kudhibitiwa na Uislamu wetu, tukaja dhibitiwa na akhlaki nyingine ambazo zisizokuwa zetu. Wallahi, kusomea udaktari si sababu ukaacha Uislamu wako. Tunataka tupate daktari ambaye atakuwa na hofu ya Allah tabaraka wa taala, kabla ya kuanza kufanya operation akasema bismillah. Tunataka tupate injinia kabla hajaanza kupanda juu kutengeza jengo asema bismillah. Huyu mtu pengine ameanguka akafa, wallahi jambo lake la mwisho kulitamka ilikuwa ni bismillah. Ibadallah, hatutaki sisi vijana tumalize vyuo vikuu ikuwe hatuna athari na dini yetu, hatuna mchango na dini yetu. Tumevutwa na fikra za kimagharibi, la sala, la ibada, la dua, la din, la. Tunataka madaktari lakini Waislamu wana akhlaq, wanaamiliana na wagonjwa kama alivyokuwa akiamiliana Mtume alayhi salatu wassalam. Tunataka walimu ambao watakuwa wanaamiliana na wanafunzi kama alivyokuwa anaamiliana nao Mtume alayhi salatu wassalam. Tunataka watu wa business ambao wakisimamia biashara zao wanafanya kwa halali. Wallahi watu kama vile hao ni ramz na dukhuru lilumma alislamia. Mbona tukamaliza sisi hapa ikawa hakuna hata mmoja ako na fikra ya dini yake? Mimi nitakuuliza wewe kijana mwenzangu, unajua sote hapa unavyo. Je, katika maisha yako yote ya kusoma una plani gani kuhusu Uislamu wako? Usheka plani yoyote kama mimi na plani fulani, lao nikasoma kupitia elimu yangu nisaidie Uislamu wangu? Hamuoni wenzetu wanavyofanya? Imekuwa leo tuchukua mifano kwa wao, ilhali wafina kitabu Allah wafina sunnata rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Falidhalika ayuha alikhwa, ndugu zangu katika imani, na wahusia katika jambo kama vile hivi, sisi kama vijana tukumbuke kama sisi ni Waislamu. Hizi fikra za wasokuwa sisi zisitughuri kiasi kwamba tukaachana na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Tunataka tupate wasimamizi wa vitengo mbalimbali ambao watakuwa na dini, watakuwa na akhlaq. Tumechoka wallahi wa billah, mtu enda migration utapata tabu, bila hongo, bila riba hafanikiwi. Sababu gani? Vijana nyinyi ambao mwasoma hamtaki. Ukisoma ukimaliza wewe na dini huna mpango nayo, na wale wenye dini nao pia hawana mpango na hii. La ikhwa, tubadilike. Katika sekta ambayo itatusaidia kubadilika ni kuhudhuria hizi madaris na hizi mihadharat na hii ni matamasha ambayo kwamba huandaliwa. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح شباب المسلمين. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.